Karibu mtazamaji wetu, tunakusogezea taarifa kunako klabu ya Simba. Ndio kutoka kwa bosi Mo Dewji, ameamua kuvunja benki na kuwanyemelea mastaa wawili ambao wanatesa kunako ligi ya NBC Premier League ya nchini Tanzania. Ni kiungo fundi kabisa wa mpira Pacome Zouzoua ambaye anakipiga kunako klabu ya Young Africans. Sasa kumekuwa na taarifa zinazoendelea ya kwamba Simba imeweka dau nono kwa ajili ya kumhitaji mchezaji huyo, mchezaji ambaye amebakiza mkataba wa miezi 6 tu mpaka sasa. Lakini pia hakuishia hapo, ameendelea kumhitaji kiungo mwingine mshambuliaji kutokea klabu ya Azam FC Wana Lambalamba, na huyo si mwingine ni Feisal Salum Abdallah ambaye anahitajika sana na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Basi ndugu mtazamaji wetu, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Feisal Salum mpaka hii sasa amegoma kuongeza mkataba ambao mkataba huo unaonyeshwa kwa na thamani ya milioni 29, huku mchezaji huyo akidai kuwa anahitaji mkataba wa dau la milioni 33 ili aweze kuongeza kandarasi mpya, na kama itashindikana basi hawezi kusalia katika viunga hivyo vya wanalambalamba Azam FC. Basi taarifa zilizotufikia ni kwamba mwekezaji wa Simba Sport Club yuko serious sana katika dirisha hili dogo. Anahitaji nyota hao wote waweze kuwepo katika kikosi cha mwalimu Fadlu Davids. Hii ni kutokana na kuwa na lundo la wachezaji wengi ambao wameshindwa kuingia katika mfumo wa kocha huyo mpya, kocha huyo wa South Africa. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, press bell.